Grace Organic My Baby Gardener ni mafuta bora ya kiasili kwa ajili ya mtoto wako. Yataifanya ngozi ya mwanao kuwa laini na nyororo wakati wote. Pia tumia sabuni bora ya asili ya Grace Zoa Zoa kwa afya na ung'avu wa ngozi yako wakati wote. Bidhaa hizi za Grace zinapatikana katika maduka yote nchini. Tumia bidhaa za asili kutoka Grace Products kwa ustawi wa familia yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu.
Habari ya sahihi, habari ya wakati huu, mpenzi wangu mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu. Naitwa Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Kama ni mara yako ya kwanza unafungua TV yako na unajiuliza kwani kipindi cha Grace na Asili Yangu ni kipindi cha aina gani? Ni kipindi ambacho kinakujuza masuala mazima ya urembo, utanashati. Urembo wa aina gani? Urembo ni kuanzia nywele, kwenye ngozi yako ya mwilini mpaka kwenye unyayo wa mguu. Lakini vyote hivi vinajumuisha ni urembo wa asili na utanashati. Kama unavyoniona leo, kiniangalia unaniona Mama wa Neema mbona yuko tofauti. Mama wa Neema leo kavaa kapelo, Mama wa Neema leo kavaa t-shirt na jeans na chini nimekupigia laba. Urembo wote huu nimevarishwa na House of Jeans. Wako wapi hawa? Wako jengo la City Mall lililoko hapa makutano ya Morogoro Road na Bibi Titi. Napenda nikufahamishe kwamba leo nimeweza kutembelea katika jengo hili la City Mall. Lakini nimesema kwamba leo niingie katika nyumba moja ambayo inaitwa House of Jeans. Hawa ni ambao wanapenda sana kuwalembesha watu. Kama nilivyosema utanashati, na utanashati wenyewe wa nguo ndio kama unavyoniona. Hebu twende ndani tujue leo House of Jeans wana nini la kutuambia kuhusiana na vipodozi vya Grace. Tupate break fupi alafu tunarudi.
Grace Organic My Baby Gardener ni mafuta bora ya kiasili kwa ajili ya mtoto wako. Yataifanya ngozi ya mwanao kuwa laini na nyororo wakati wote. Pia tumia sabuni bora ya asili ya Grace Zoa Zoa kwa afya na ung'avu wa ngozi yako wakati wote. Bidhaa hizi za Grace zinapatikana katika maduka yote nchini. Tumia bidhaa za asili kutoka Grace Products kwa ustawi wa familia yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu.
Habari yako? Unaitwa nani?
Naitwa Shaban Hussein.
Shabani Hussein.
Yeah.
Hebu niambie katika vipodozi vya Grace ni nini ambacho unatumia na kwa nini umeamua kutumia hicho kipodozi?
Katika vipodozi vya Grace kuna vipodozi fulani ambavyo vya vile ambavyo vina rangi ya manjano hivi ndio ninavyovitumia mimi.
Una rangi ya manjano, vijui jina?
Jina linaitwa Zoa Zoa.
Unaniangusha.
Yep.
Kwa nini umeamua kutumia Zoa Zoa?
Nimeamua kutumia Zoa Zoa kwa sababu nimeangalia ngozi yangu kidogo kama ina matatizo fulani hivi. Nilipofika kwa sister nikamuelezea, akaniambia unaweza kutumia Zoa Zoa na ikawa fresh ngozi yako.
Kwa hiyo toka umetumia ilikuchukua muda gani ati ngozi yako ikaonekana nzuri?
Imenichukua kama wiki mbili hivi.
Kama wiki mbili.
Yep.
Kwa hiyo umeona vipodozi vya Grace ni vizuri sana.
Safi sana na nitaendelea kuvitumia.
Una nini la kumwambia kijana mwenzio kuhusiana na vipodozi vya Grace?
Kwa yoyote ambaye anahisi kama ngozi yake iko sawa, yani kama kuna madoa madoa na nini, kutumia Grace na kutoa.
Okay, naona uko hapa House of Jeans. Aha, unawaambia nini vijana wenzako kuhusiana na, naona nguo za ukweli, naona matisheti, naona kofia, naona raba za kutosha. Nikikuangalia hata we mwenyewe umenipigia mapigo.
Hiyo laba ya chini inaitwaje?
Ya raba ya chini inaitwa Air Max.
Na hiyo jeans yako uliovaa?
Hii jeans inaitwa Tommy Aziz House.
Na hiyo t-shirt? Ehe, vazi hili unalivaa wakati gani?
Hili vazi unalivaa wakati wowote.
Wakati wowote.
Yep.
Sio kama unaenda beach tu au unaenda disco.
Amna sehemu yote unavaa. Haina.
Una nini la kumwambia kijana mwenzio kuhusiana na nguo ambazo mnaziuza hapa?
Kwa kijana yote wa town, kama unajisikia kupendeza, unataka kupendeza utoke Chikopa, njoo Aziz House.
Rudia tena, ukitaka kupendeza kwa nini?
Kama unataka kupendeza uwe Chikopa.
Chikopa ndio nini?
Watoto wa town wenyewe wanaita kwamba Chikopa ndo mtu ambaye amependeza sana. Fika House of Jeans.
Mnapatikana wapi hapo? Unaweza kumwambia tufika House of Jeans ambayo iko wapi?
Yep, House of Jeans ya kwanza ipo Kariakoo, Kariakoo mtaa Swahili. Ya pili ndio iko hapa City Mall ambapo ni Mnazi Mmoja.
Okay.
Yep.
Umebarikiwa sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Halifa Gama.
Halifa Gama. Nimekuona umependeza. Hii ndio sare yenu nini?
Of course hii ndo sare ya ofisi, yani kwamba ndio inakuwa ndo kitambulisho fulani ili mteja akija ajue ni staff wa hapa, sio?
Ya t-shirt. Okay, Grace Products leo kwa sababu tuko tunatazamana. Ofisi yangu kama unavyoona hiyo hapo, lakini natazamana na House of Jeans.
Fanyia surprise ya kufa mtu.
Umeona eh?
Mwenyewe nimefly.
Umeona?
Jirani tu opposite na sisi.
Haya, hebu niambie ni kipodozi gani cha Grace ambacho unatumia?
Of course ni sabuni.
Sabuni.
Kizuri sana kwa mtoto wa kiume. Kwa sababu pale unapoenda kuoga, yani unajua sisi wanaume kupaka mafuta inakuwa ni nadra. Lakini sabuni ni kitu is better kwa sababu inaondoa chunusi, inaondoa harara. Kwa hiyo sisi tukishapiga ile sabuni yetu tukishaoga inakuwa fresh yani.
Lakini kuna kijana mwenzio hapa saizi anayekusikiliza, yamkini hata hajawahi kutumia hiyo sabuni ya Grace wala hajawahi kuisikia, lakini ndo anaisikia kutoka kwako. Wewe una nini la kumwambia kijana mwenzio?
Kwanza mimi naweza nikamwambia kitu kimoja, asiogope kutumia sabuni ya Grace kwa sababu bei yake ni rahisi tu. Bei yake ni cheap tofauti na sabuni zingine. It means kwamba unakuwa unatumia sabuni ya Grace kwa sababu unakuwa unatumia ni virutubisho ambavyo vimetengenezwa na milea ya mitishamba, sio? Kwa hiyo ukishatumia sabuni ya Grace unatumia sabuni ambayo ilikuwa ni asili. Ni tofauti na zile sabuni zingine ambazo ndani yake kama zimechanganywa na makemiko. Of course sabuni nyingine zinauzwa shilingi 5,000, ni hela nyingi, ambapo ukienda kununua sabuni ya Grace unapata sabuni mbili afu zote zilizokuwa unique, ni tofauti na zile. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Sio sabuni mbili bwana, unapata sabuni tatu na chenji inarudi.
Of course, yeah. Ile na change inarudi yani, inakuwa vizuri yani kwa mtoto wa kiume yani ile ni nzuri kutumia sabuni ya Grace.
Umeona eh?
Sana. Si tupo jirani tu hapo City Mall. Kwa hiyo akija tu mtu unajichukulia ni wewe njoo tu City Mall, wewe njoo chukue sabuni yako inakuwa fresh tu.
Lakini kuna kijana mwingine ambaye si unajua Tanzania na si Watanzania tu wote kwa ujumla, na vijana, hasa kijana kama wewe, tuna tabia ya kudharau sana vipodozi vya kwetu. Wewe kama wewe unaweza kumwambia nini kijana ambaye mpaka leo yani ashtuki kwamba kuna sabuni ya asili ya Grace ambayo inatengenezwa nyumbani, yeye anaamini kwamba akitumia sabuni za nje ndio zinaweza zikamfanya vizuri? Una nini la kumwambia huyo kijana mwenzio?
Hapa kati hapa palikopo na mtindo fulani, vijana wengi wanapenda sana kutumia nini? Acha sabuni, kuna zile lotion ambazo sisi mtaani tunaita mkono mmoja. Zile lotion ni sio nzuri kwa ngozi ya binadamu kwa sababu zile pale mwisho wa siku zinakuja kutengenezea kansa. Lakini kama unakuja kutumia kitu ambacho kilichokuwa natural asili, yani kwamba ngozi yako inabakia kuwa vile vile. Si unaona itimisi hata ngozi yako wewe mwenyewe na ngozi yangu, yani unaona kabisa huyu mtu anatumia sabuni ya aina gani, sio? Yani vitu ambavyo vilikuwa vya asili. Lakini vile vitu vingine vinakuwa vimechanganywa na makemiko. Kwa mfano ukishakuwa umeitumia kwa muda mchache ukiiacha, alafu ukienda kuifungua kwenye lile kopo, kwanza yenyewe inakuwa tayari ishabadilika rangi. Alafu kama kuna harufu fulani inakuwa inatoka. Yani kwamba hiyo inaashiria kabisa ni kwamba kuna vitu ambavyo vimechanganywa ambavyo si sahihi kwa binadamu kuvitumia. Ni makemiko ambayo yamechanganywa kila aina yani. Lakini kama unatumia vitu vya asili, yani kwamba mwenyewe ngozi yako kwanza unajisikia burudani. Kwanza tumshukuru Mungu sisi tumepata ngozi ya black. Kwa nini ujibadilishe kwanza? Ha? Lakini kwamba ukishatumia ile sabuni, it means ngozi yako inabaki kuwa natural kwa sababu ile sabuni inakuwa inakinzana na ile masuala ya jua. Jua kama ina mionzi fulani. Lakini ukitumia sabuni ya Grace na kutokana na ile kupigwa na jua kali, unaona sabuni yani imetulia ile, na ukishatumia ngozi yako inakuwa imetulia fresh yani. Kwa hiyo mimi naambia vijana wenzangu waweze kutumia sabuni ya Grace ambayo hamna makemiko aina yote, haina kwamba kusema kwamba kuna vimelea na haitoi harufu ya aina yote.
Na unaongea vizuri.
Yaani unatumia yani inakuwa fresh na ngozi yako inabakia asilia tu.
Umeoa?
Yeah, mimi bado sijaoa. Ndio nipo katika harakati za kutafuta maisha.
Unasubiri nini? Nikuulize swali.
Niulize.
Naona umefurahi leo eh? Umekutana na mjanja mwenzio leo.
Yeah, sana. Sasa Sasa unasema hujaoa na umezungumzia sana kwamba madhara ambayo mtu akitumia vipodozi vya ambato sumu anaweza kuyapata kama kansa, umezungumzia hivyo, sawa, sikatai.
Tumekutana wote hapa eh? Eh. Na rangi mbili.
Na bado hujaoa, utajuaje huyu binti ambaye unataka kumuoa leo kwamba anatumia kipodozi kiambato sumu au atumii?
Eh.
Utamjuaje?
Yaani kwa akili yangu ya kuzaliwa na upeo wangu wa akili, mimi huwaga napenda sana kumwangalia mtu vidole. Yaani vidole vinakopo kama katika sehemu yetu hii. Hii tunaita sehemu sugu. Yaani mtu ambaye anakupa anatumia zile losheni zile ambazo kama ina makemiko zinakuwa zinamtoa rangi mbili.
Kwa hiyo ukiangalia vidole tu ni kuashiria.
Lakini ngoja, hola hola hola. Subiria basi, ngoja niongee.
Haya, nimesubiri.
Yaani kwamba nazungumza kwa vitu vidogo, lakini ukija kwenye upande wa ngozi kuna kala fulani ambayo ipo ni tofauti, ambayo unamuona kabisa huyu mtu kuna makemiko ambayo yanakuja kumsababishia baadaye anamletea madhara. Kwanza kuna michirizi inakuja kumtokea shingoni, ambayo michirizi ile ndio inatokea baadaye mtu anapata ugonjwa wa kansa. Kwa hiyo ukimwangalia shingoni unakopo kama mtu unamuona kama kuna kala fulani anazo na kuna michirizi fulani inakuwa inajitokeza. Alafu kama wekundu si wekundu, it means unamuona. Alafu isitoshe mtu kama unatumia vitu vya mechanical, kwanza naweza nikamwambia kitu kimoja, mtu ambaye unatumia makemiko yale ya losheni zile zingine unakuwa unazeeka haraka sana, lakini kama unatumia vitu vya asili ngozi yako inakuwa inabakia vile vile yani. Kwa mimi naweza nikamshauri kwa mwanamke, mvulana, usitumie vitu ambavyo vyenye mechanical. Ya nini ujichoshe?
Na mshikaji unaongea haya, nikikuacha tutakesha mpaka asubuhi.
Unachoka. Fahamu.
Mbali na kutumia vipodozi vya Grace, lakini kila nikiangalia duka lenu House of Jeans.
Yes. House of Jeans. Maana ukisema duka lenu unakuwa unakosea. Malizia na House of Jeans. Of course.
Nazi leo imepata mkunaji, unanikomeshaje? Haya, House of Jeans.
House of Jeans.
Si umeona hata mimi nilivyo, mapigo yangu nayonaje?
Mimi mwenyewe nimefurahi sana, nimefurahi.
Nimependeza sijapendeza? Sawa. Una nini la kumwambia msikilizaji wangu ambaye anakutizama saa hii, anakuangalia ni jinsi ulivyoporomoka kuhusiana na vipodozi vya Grace, lakini unataka kumwambia kwamba akija hapa atapata nini na nini?
Mtazamaji. Yaani kwenye upande wa fashion huko tunaangalia angalia, sio?
Huku tunaangalia angalia.
Kwenye upande wa fashion ya House of Jeans mimi naweza nikasema kitu kimoja. Yaani tukija kwenye swala la malipo, bei iko constant. Ni tofauti na zile jinsi ambazo ukienda kununua, yani kwamba unaona kabisa kwamba hii nimepigwa. Lakini ukija kununua jeans ya House of Jeans, kwamba unaelewa kabisa hii kweli nimenunua jeans, afu bei ambayo ni cheap. Unashangaa hizi jeans kwamba mimi nanunua napewa bure ama natoa hela, kwa sababu ni jeans ambazo ziko tofauti na zile ambazo zinauzwa maeneo fulani za Shanghai, za Kichina. Lakini si za kwetu, ziko tofauti. Kwa hiyo ukija House of Jeans unapata jeans kali. Kuna skinny, kuna straight, kuna stretchable, kuna mcharuko, yani unajua zile kwenye ma t-shirt.
Hebu twende hapo kwenye mashati hapo. Unaongea wewe.
Of course.
Naona hapa kuna shati. Shati kama ile analipata kwa shilingi ngapi?
Mashati haya hapa tulikuwa kipindi cha kati kama wiki mbili za nyuma tulifanya kitu ambacho kinaitwa ni sale. Tulishusha bei na tukaona kwamba ile sale imetupa changamoto kwamba mtaani watu wanahitaji kweli jeans, lakini mtaani hela hakuna, tusitake tuongopeane. Lakini ile sale tukakaa na bosi wetu tukajifikiria, tukasema bosi, watu wanahitaji jeans kwa sababu kutokana na ile sale tuloiona, yani ulikopo kula hamna, ni kuuza jeans tu mwanzo. Ukiingia unasimama unauza jeans mpaka unatoka. Kwa hiyo tukakaa na bosi wetu tukasema kwa nini tusiwapunguzie Watanzania wanahitaji jeans? Kwa hiyo tukashusha bei hapa, tulikuwa tunauza 40,000. Lakini kukaa naye tukamwacha tuwapunguze kwenye 5%. Yalikuwa mengi, yani hapa kote kulikuwa kumejaa. Lakini tumepunguza shilingi 5,000 tu kwa kuwathamini wa Tanzania na wateja,
Kwa hiyo nauza shilingi 35,000.
kwa bei rahisi tu.
Na nguo ya chini kabisa hapa unaipata kwa shilingi ngapi?
Yani kwa bei ambayo ilikuwa wa jeans.
Tukiingia kwenye upande wa jinsi, maana mimi najua kwamba kuna jinsi za mnauza jinsi za watoto, wakubwa, wadogo.
Yani asili za watoto zipo, lakini wateja wetu ndio wameweza kutuambia kwamba sisi tunahitaji jinsi za watoto, lakini kwamba wateja wetu wengi sisi asilimia kubwa ni wadada. Sisi tulikuwa tunauza jeans 25,000.
Hiyo ni bei ya jumla au ya reja reja?
Yani hiyo jumla reja reja ilikuwa 25. Lakini tukaongea na mkubwa wetu, bosi wetu Azizi, tukaambia tuwapunguzie bwana wateja wetu. Ni kweli tukapunguzia wateja wanakuja, lakini kama tungeacha vile vile bei 25,000,
Kwa hiyo msichana anapata jinsi kwa shilingi ngapi?
20,000, 20,000 tu.
Na mwanaume anapata jinsi kwa shilingi ngapi?
35,000.
Kwa hiyo bosi wenu ni mtu mzuri sana.
Hana matatizo.
Kwa Kweli kabisa.
Hana matatizo Azizi.
Kwa hiyo ni bosi ambaye ukiongea naye anaweza anakubali kwamba ushauri.
Anawapenda wateja wake, anapenda wateja wake, anapenda kumsikiliza mteja wake, anapenda ushauri, ya anapenda kusikiliza mawazo ya mteja anataka nini, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingine tulikopo hatuna, lakini wateja wenyewe ndio wameweza kutushawishi na kutuambia, tukawasikiliza na tukawaletea kile wanachokipenda, sio? Na kweli wananunua.
Okay. Ni changamoto gani ambayo unaipata ukiwa hapa ofisini ya?
Hapa changamoto ambayo tunaoipata hapa tukiwa ofisini dukani hapa bwana, nisitake nikudanganye. Pale let's say zipo changamoto tena nyingi tu, sio?
Hakuna changamoto?
Kwa nini nisikwambie ukweli? Yaani kwa mfano umekuja labda shemeji au sio, unataka kumchukulia nguo mtu wako. Sasa yule mtu ambaye alikuja kumchukulia jinsi hajui size. Kwa sasa sisi tunakuwa tunaumiza kichwa, huyu anataka jinsi. Huyo mtu wako anavaa size ngapi? Mimi hata sijui bwana anavaa size ngapi. Naomba nisaidie kitu kimoja, hebu nisaidie picha yako nione kwenye simu. Anajifikiria utaweza kweli? Nitaweza, hebu jaribu nionyeshe tu. Kwa pale sasa natumia akili yangu ya kuzaliwa. Huyu mtu nikimwangalia kwenye picha, huyu mtu anaweza akavaa size 32. Kweli yeye anavaa 32, lakini unamconvince mpaka anachukua ile jeans.
Okay, hapa duka lenu mnafungua saa ngapi na mnafunga saa ngapi?
Hapa si duka letu tunafungua saa 4 kamili mpaka saa 2 kamili.
Saa 2 ya usiku.
Saa 2 ya usiku, Monday to Sunday. 7 days.
Eh?
Monday to Sunday.
Mnapumzika lini sasa nyinyi?
Tuna shift yani, huyu anapumzika siku moja, anafuatia mwingine, anapumzika mwingine, hivyo hivyo, lakini every day tupo open.
Grace Organic My Baby Gardener ni mafuta bora ya kiasili kwa ajili ya mtoto wako. Yataifanya ngozi ya mwanao kuwa laini na nyororo wakati wote. Pia tumia sabuni bora ya asili ya Grace Zoa Zoa kwa afya na ung'avu wa ngozi yako wakati wote. Bidhaa hizi za Grace zinapatikana katika maduka yote nchini. Tumia bidhaa za asili kutoka Grace Products kwa ustawi wa familia yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu.
Haya ndio nimefika sasa pale panaitwa nini kwa keshia eh? Ah, sijui naongea na nani?
Unaongea na Fatma.
Nani?
Fatma.
Aha, wewe kazi yako hapa ni nini?
Kazi yangu ni kukaribisha wateja na kupokea pesa.
Okay, labda nikuulize kwanza kabla sijaingia kwenye kazi yako kukaribisha wateja na kupokea pesa. Unakifahamu kipodozi cha Grace?
Ndiyo navifahamu. Ni vizuri sana pia.
Ni kipodozi gani ambacho unatumia?
Mafuta ya nywele.
Yanaitwaje?
Grace Avocado.
Kwa nini umeamua kutumia mafuta ya Grace Avocado?
Kabla sijaanza kutumia nilikuwa nikisikia kwa wenzangu kwamba ni mafuta mazuri, kwa hiyo ikanibidi na mimi nitafute na nitumie. Nilianza kutumia ni mazuri, kwanza na smell vizuri. Hata mtu ukiwa mbali una smell yani yeah.
Kuna binti mwenzio anayekusikia sahihi, una nini la kumwambia kuhusiana na mafuta ya Grace?
Namwambia kwamba aende Grace akanunue. Kuna vifaa vingi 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 akajipatie.
Nguo yako nzuri.
Asante sana.
Nayo inapatikana hapa?
House of Jeans.
Wow. Kwa hiyo unawaambia nini wadada wenzio kuhusiana na nguo ambazo zinapatikana hapa kwenu?
Nawaambia karibuni sana Aziz House of Jeans. Kuna vitu vizuri na bei ni ya kawaida.
Hiyo kawaida ndio ikoje?
Kama hii gauni unaweza kupata kwa 35 na jeans za kike ni 20. Kwa hiyo ni
Kwa hiyo kila jinsi ya binti yoyote wa kike anapata kwa shilingi 20,000.
20,000 tu na haichuji, ni nzuri sana. Unaweza ukadumu nayo muda mrefu sana.
Na wakina baba?
Kwa kina baba pia tunazo jeans ni 35 price ya kawaida pia.
Na watoto?
Watoto ni 25.
Watoto ni 25. Hey, sasa mbona nguo ya mtoto ni ya ghali kuliko ya binti?
Inategemea na yeye anavyonunua kule. Iko juu kidogo.
Kwa hiyo nguo za watoto ndio bei ya juu kuliko za wakubwa.
Ndio.
Ni una nini la mwisho la kumwambia mteja ambaye anakusikia sahihi ili aweze ahamasike kufika katika hii ofisi yenu ya House of Jeans?
Nawaambia nawakaribisha sana Aziz House of Jeans. Kuna vitu vizuri kwa bei ya kawaida. Usione kwamba tuko City Mall kwa hiyo ukaogopa kuingia, hapana. Bei ni ya kawaida. Karibuni sana. Karibuni, tuko opposite na wenzetu Grace. Karibuni sana.
Changamoto hakuna?
Changamoto sio sana, tunazikabili.
Mnakabiliana nazo.
Yeah.
Nimelipenda hilo.
Thank you.
Asante sana.
Asante pia.
Hey, vipi tena? Si tumemalizana?
Bado tukuelezea, ni kuachia uongee na counter.
Bado nini? Mimi nilimalizana na wewe.
Bado nilikuacha kwanza nikupe space kidogo, ongee naye na sister kidogo.
Unataka kuniambia nini sasa?
Hapa kuna masuala ya urembo ya nini?
Yaani huyu. Hivi umesema unaitwa nani tena? Mpaka jina nimesahau.
Mimi acha bwana.
Apenda umbea wewe.
Unaongea sana, sio kama napenda umbea, unaongea sana.
Ulikiri wewe. Ah, wewe ndio umezidi kwa kuongea. Mimi naitwa Halifa.
Unaitwa nani tena? Jina limenitoka kweli. Alifa.
Halifa, ya Halifa Gama.
Aha.
Wewe kija tu Azizi House of Jeans, wewe niulizie Halifa utanipata, sio?
Na hiki ndio nini? Si ndio hivi na mimi nivaa cheki.
Hizi ni kacha.
Si ndio hizi?
Yaani hizi hapa of course. Hata sister hapa nimempa ni zawadi yake tu aende nayo. Hizi ni kacha ambazo ni urembo ambayo wadada wengi wanakopoa kishavaa wanakopoa wanapendeza. Sometimes ukivaa hapa ukipiga na jeans yako na kama ni top, hot pant ni nini, crop top, ukishapiga juu unakopo na shine unapendeza. Alafu ziko simple tu, bei yetu ni shilingi 15,000, sio? Hizi ukishapiga hizi kama ukishavaa mkononi zinakuwa ni unique, ni tofauti na zile ambazo zinazouzwa mtaani, sio? Kwa ukishavaa ni lazima tu watu watakuuliza umenunua wapi dada? Kwa hiyo zina shine, ha?
Mbona wewe hujavaa?
Mimi of course nilikopo nimeivaa lakini mteja kanivua. Huwa tunavuliwa sana vitu na wateja. Kwa hiyo nimetulia kwanza, nimechini. Nilivaa nilikopo nimefuta kama moja likopo kubwa kubwa kali kama lina fuvu. Mteja ameipenda. Sasa mteja unatakiwa umthamini, sio?
Kwa hiyo hizi nani mnaita nini?
Hizi ni kacha.
Ni kacha, lakini zina jina lake. Kacha nini yani? Yaani mtu akifika hapa anasema tunataka kacha.
Yaani mtu akija tu kwa sisi lugha yetu ya mtaani, mtu akija bwana nahitaji kacha, mtu unamuonyesha sehemu fulani.
Kuna kacha, nguo za kacha. Sasa hiki ni nini yani? Kacha unamaanisha nini?
Brasketi.
Sasa mbona unasema kacha tu?
Brasketi, brasketi, brasketi.
Okay.
Mesdames et messieurs, vous écoutez une production Ricky Lux.
Kitu ambacho nataka nimalize kwa wateja wetu wa Azizi, wasitake kudanganyika mtaani kwamba eti jeans zinatoka sijui China sijui nini, hamna. Si hatoi jeans China. Sisi jeans zetu tunatoa sehemu nzuri tu ambazo na bahati nzuri hata chief mwenyewe anaingia, sio? Boss kubwa anaingia, boss wetu ndo anaingia.
Ah, ndio bosi mwenyewe huyu. Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Abdul Aziz.
Ah, kijana amekusifia, anasema bosi wao wewe wa ukweli.
Anatupenda sana, anatuthamini.
Nimefurahi sana kuonana na wewe. Yeah, sijui kama unanifahamu, mimi naitwa Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi wa Grace Products Limited. Kama unavyoona tunaangaliana pale, hatujawahi kuonana.
Yeah, ndio.
Umeona? Vipodozi vyangu viko pale na ndio tunatazamana, nikasema leo nichukue nafasi hii niweze kukutembelea, niweze kuongea na wewe kwa sababu nimesikia vijana wako karibia wote wanatumia vipodozi vyangu vya Grace.
Yeah, sure.
Ehe.
Nimefurahi. Karibu sana.
Tunapata nini kwako?
Ah, jinsi unapata kama ulivyovaa, naona hata umependeza leo, si mchezo.
Asante.
Eh?
Umeona? Kwa sababu yako.
Yeah, sure.
Una nini la kumwambia japo tumekuvamia ghafla, naona ndio umeingia.
Yeah.
Una nini la kumwambia mtazamaji wangu ambaye anaangalia saa hii kwamba aje hapa atapata nini katika tunaita ofisi, tunaita duka, kaniambia eti nisiite duka. Kwa hiyo tunaita nini? Kaniambia tu niite House of Jeans. Kwani House of Jeans si ni duka au ni nini?
Yeah. Aziz House of Jeans, yeah. Yeah, hili ni duka, ni kampuni lakini ni kampuni.
Ni duka la jeans. Una nini la kumwambia mtazamaji wangu ambaye anakutazama sasa hivi?
Kikubwa ambacho naweza nikamwambia mtazamaji ni kwamba katika Aziz House of Jeans unapata jeans ambazo ni quality, jeans ambazo ziko katika ubora. Unaweza ukapata high waist kwa upande wa kina dada na pia kwa wanaume unaweza ukapata kila slim fit, boot cut ambayo lakini jeans ambayo iko katika quality na ambayo kama ukihitaji mfano tuzungumzie katika makoti, unapata makoti kama nadhani koti hata ulovaa hapa si mchezo, yani ukivaa mtu anakuona anakuelewa, si ndio?
Unaona eh?
Alafu pia una nguo ambayo unaweza ukavaa, sometimes mtu unaweza ukanunua nguo jeans ukaenda ukafua ikatanuka au ukafua nguo ikachuja, lakini katika ukija Aziz House of Jeans unapata the best. Lazima upate kitu ambacho kina uhakika. Na mimi mwenyewe unaona dress code nilopiga, ingawa amenivamia, lakini leo kidogo
Nakuona. Nimeipenda hiyo laba.
Hii inaitwa skinny.
ya raba inapatikana.
Hii inaitwaje?
Hii ipo, hii Palladium inaitwa. Yeah, issue hapo unapata Aziz House of Jeans ukija kila size ipo.
Ah.
Na kama tukizungumzia katika bei, mfano kitu kama hichi hapa ukivaa kinaonekana unique, tofauti ni culture.
Asante.
Tofauti na haya madudu mara gold manini manini, lakini ukivaa kitu kama hichi unaonekana unique kwa sababu vazi la jeans hii hapa ina vazi lake, lakini ukigonga kama hii inaendana kama mfano mfumo wa jeans.
Kwa madude madude kama hii.
Unajua ukivaa hii inatakiwa unavaa na vitu kama hivi ndio vinaendana na jeans. Kwa hiyo tukizungumzia katika price, mfano kitu kama hichi ni kizuri, lakini mtu mwingine anaweza akaona da kitu akiona sister amevaa anajua kitu kimenunuliwa da 50,000, lakini 15,000 tu unapata Aziz House of Jeans.
Okay. Kuna vipodozi unaviona pale nje vya Grace, si ndio?
Yeah, sure. Ndio.
Wewe unavitumia?
Yeah, sasa hivi nimevitumia na kama one week Lakini pia nimefurahi kukutana na wewe kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiria. Umefungua branch lakini nikawa nakutafuta ili nikuone, ili unipe pia ubora na nini, lakini nimefurahi pia kuona.
Mambo mengi.
Najua sasa hivi utanipa elimu zaidi ya hivyo vitu na pia atavitumia kiuzaidi.
Lakini nini ambacho unatumia pale kipodozi changu?
Pale kuna mafuta ya nazi, kuna mafuta ya mtoto pia. Before nadhani ulishakuja ukanielezea kuhusu mafuta ya mtoto yani. Nikuja nikanunua, ni mazuri sana. Sema mtoto leo hujamuona, tungemuona ungeona soft yake.
Kapendeza, yuko ngali ngali.
Akapendeza sure, vibaya mno.
Lakini katika tiles zako hizi unatumia kweli nani sabuni ya Grace pale ya disinfectant au unatumia liquid soap?
Yeah, sure. Yeah, sure natumia. Na naona ubora. Pia mwenyewe nashangaa tiles kwa nini zinabadilika.
Nafurahi kusikia.
Lakini kumbe yeah.
Na nyumbani kwako si unatumia hii?
Yeah, natumia of course. Lazima nitumie.
Nashukuru sana. Labda kabla sijamalizana na wewe, una nini labda la kunishauri mimi?
Mimi nimefurahi kwanza kuja karibu yangu sana kwa sababu wafanyabiashara unajua mkishakuwa karibu akiharibiki kitu. Pia tutashauriana mambo mengi, na pia mimi nashukuru kwa sababu mimi na deal na warembo na pia na deal na wakaka. Kwa hiyo nadhani wao kuleta hii product ni kitu tosha kwamba itanipa.
Na unawaambia watoke pale nje.
Yeah, sure. So watoke afu huko location nzuri na mimi.
Kwa hiyo akifika hapa House of Jeans ananunua jeans yake na ananunua kipodozi cha Grace.
Kwa hiyo it's good. Yeah, lazima. Akitoka hapa lazima akapendeze.
Kwa hiyo anang'aa kuanzia kwenye,
Yeah, huwezi kuvaa jeans, huwezi ukavaa jeans afu ngozi haijapendeza au nywele hazijapendeza.
umeona eh?
Yeah, sure.
Umeona eh?
Kweli ndio.
Wewe unapiga vita watumiaji wa vipodozi vya mbato sumu.
Yaani siwapendi kabisa kwa sababu hata mtoto wangu, mke wangu akitumia kitu kama hicho, for real mwenyewe taumia, au mimi mwenyewe nikijikuta nikatumia kitu afu nikababuka ngozi. Unajua ngozi ni reception pia. Kwa hiyo sasa hizi nikavaa nguo afu nikapendeza afu nikaonekana yani haijavutia, yani utakuwa bado hujafikia.
Asante sana Azizi kwa kulipa muda wako kuweza kuongea na wewe.
Yeah.
Kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kama unavyoniona hapa, kupendeza kwangu kwa leo, kuanzia hapa cha shingoni, t-shirt ya ndani, ili koti nilovaa jeans yenyewe niliyovaa na raba, hebu iangalie vizuri. Leo nimependezeshwa na House of Jeans. Ukiniangalia hata kofia, nimependezeshwa na House of Jeans. Wewe mpenzi wangu mtazamaji uliosikiliza kipindi cha Grace na Asili Yangu siku hii ya leo, kama nilivyokuambia toka hapo awali, kipindi hichi kinajihusisha na masuala ya urembo. Yaani urembo kuanzia kipodozi cha asili, unang'alisha ngozi yako. House of Jeans wako wapi? Wako hapa City Mall, gorofa ya kwanza. Jengo hili liko hapa karibu na DIT, inatazamana na DIT lililopo makutano ya BBTT na Morogoro Road. Ukipanda hapa gorofa ya kwanza, House of Jeans inatazamana na kiosk cha Grace. Utaona vipodozi vya Grace nje, na mbele yako ukiangalia kwa mbele utaona duka ambalo linauza mavazi kama haya. Kwa hiyo ukifika hapa, kitu kizuri ambacho utakipata na utaondoka nacho ni vipodozi vya Grace pamoja na nguo. Kama nilivyokuwa nasema kwamba lazima uwe mtanashati kuanzia nguo mpaka vipodozi. Je, vipodozi hivi pia vinapatikana wapi? Vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi yaliyoko karibu na wewe, kwenye famasi zote, na pia ofisi yetu kuu tunapatikana pale jengo la Mwalimu House lililoko Ilala Boma, gorofa ya kwanza. Tumetoka gorofa ya 8 na tumehamia gorofa ya kwanza. Mpenzi wangu mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, nikupongeze sana kwa kupoteza muda wako na kuweza kusikiliza kipindi hichi cha Grace na Asili Yangu, na najua umejifunza mengi na umejionea mengi. Basi chao.
Grace Organic My Baby Gardener ni mafuta bora ya kiasili kwa ajili ya mtoto wako. Yataifanya ngozi ya mwanao kuwa laini na nyororo wakati wote. Pia tumia sabuni bora ya asili ya Grace Zoa Zoa kwa afya na ung'avu wa ngozi yako wakati wote. Bidhaa hizi za Grace zinapatikana katika maduka yote nchini. Tumia bidhaa za asili kutoka Grace Products kwa ustawi wa familia yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu.